Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Kwa wakati mwingine, shukran sana Jackie Kivoice kwa muonekano huu ang'avu ambao wafuatiliaji wetu ama mtazamaji anaweza kutuona nao hivi sasa. Moja kwa moja tukiwa tunaelekea kwenye mechi za kimataifa, na hivi sasa tukiwa tunakutana na mashabiki tofauti tofauti. Kwa upande wangu huu niko na mzee wa utopolo kwenye uzi wake wa kijani na manjano, ana kicheko chake fulani hivi, atatuambia kinaashiria nini haswa, ikiwa leo tuna mchezo wa kwanza kwa mwakilishi wa Tanzania ambaye ni Simba Sports Club akikaribishwa na Vipers United kutoka Uganda. Hiki kicheko kwanza, mtupe kwanza testa maana ya hichi kicheko ni nini?
Unajua wanasema kwamba wanasema kwamba usipostaajabu sio ya Musa sio utaona ya Firauni.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoniona mimi kicheko changu kinaashiria kwamba unajua kuna vitu vingine unaweza kukuta mtu anacheka. Unajua kuna vicheko aina mbili. Kuna kicheko cha huzuni na kuna kicheko ambacho kinakuwa kinafurahisha. Kwa sababu kama mtu anatenda ambao hukumtegemea, itabidi mtu ucheke tu. Kutokana nini unajua muda unazidi kushuka. Najua anakuambia linazidi kushuka, linazidi kushuka down. Sasa kama linazidi kuzama, na mimi kwanza naona jua kama limesimama hivi, ningeomba ifike saa 1 pap, kwa sababu ikifika saa 1 kwa upande wetu sisi Yanga, yani mashabiki sisi wa Yanga, muda si mrefu, mida saa 1 tutakuwa tuna kicheko kikubwa sana, yani tena itakuwa ni furaha kwa kweli. Lakini upande wa pili kule watakuwa wanalia. Kwa hiyo ina maana timu ingekuwepo Dar es Salaam, kwa hiyo watu wangetoka pale Benjamin Mkapa, yani wangeandamana moja kwa moja mpaka kwenye klabu ya watoto wale wa Mudi kwenda kuanzisha zogo. Maana niliwasikiliza mashabiki wa Simba juzi juzi wanasema watoto wa Mudi, ninavyokueleza kwamba watoto wa Mudi ni watoto wale wenye nguo nyekundu wale wanajiita sijui Simba Sport Club.
Watoto wa Mudi ni kina nani kwanza hapo?
Unajua ninavyomaanisha kwamba watoto wa Mudi kutokana na ile idea walikuwa wanajiita Simba, naona ile Simba ishaisha. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu kama mna kumbukumbu vizuri, nembo zao zile jezi zao zile walikuwaga na kinembo kama unavyoona nembo ya Yanga hapa, na wao walikuwaga na nembo hapa ya mnyama Simba. Sasa kipindi kitu tulikuwa tunawaita Simba kwamba Simba yule alikuwa kaenea, lakini unajua mpaka mtu unamuita mnyama ina maana anakuwa kaenea miguu, bandama, figo, kiuno na bichwa lipo. Lakini sasa tunamuita huyu ni Simbilisi au watoto wa Mudi kwa sababu gani ujue? Ninavyomuita Simbilisi kwamba yule bwana kabakiza bichwa. Na ukiangalia kwenye nembo yao yenyewe, sasa hivi unaona ametoa kuanzia bandama, figo, maini, kiuno kila amekitoa sasa hivi ameweka bichwa. Kwa hiyo huyu tumuitaje? Huyu ni Simbilisi, ni mnyama mdogo mdogo. Unaona?
Utopolo, hapo hapo unapogusia timu ya watani zako. Leo wana mchezo dhidi ya Vipers. Binafsi umesema kwamba leo hii mtakuwa na kicheko majira hayo. Kicheko kitakutokana na nini?
Kicheko kitakuja kwamba pale Mama Samia kwenye mimi nakwenda ile kwenye kauli ya Mama Samia, serikali ya sasa hivi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia ana msemo ule anasema kazi iendelee. Kwa leo tena kazi iendelee kwa kipigo. Kwa kweli simuoni mtoto wa Mudi pa kuponea leo. Kwanza mchezo huu wa leo, kwa nini nakwambia atatoki? Kutokana na nini? Wale mabwana Vipers kwamba na wao wamempa yule kocha leo, wamempa mechi ya leo kwamba akipigika na ye anatimu out.
Akipigika
Akipigika na leo Vipers na uongozi wale wa timu ile ya Vipers wamesema kabisa kama utafungwa siku ya leo na watoto wa Mudi ambao timu ya Mudi mbovu kwenye ligi ya Tanzania inachapika, imejitahidi sana. E bwana, imeshona kijola. Kama unavyoona hata juzi juzi wamecheza na timu ya Azamu. Kocha yule ukitaka ujue kaishiwa mipango baada ya kusawazishwa ile goli. Unaona ile goli limefungwa. Yaani kafungwa sekunde kama sio ya 7 ya 8. Yaani wanasema dakika la mapema. Na ndio maana siku nikaona mama leo anayakoga. Kama sekunde ya 8 tukashachapika. Huyu leo anayakoga. Ndio mwisho wa siku Azamu akaamua kujifunga kunusuru dhahama. Mwisho wa siku sasa unaona goli nani yule kocha wao yule kwamba kaishiwa mipango. Yaani sare kashangilia mpaka atakuvua bukta pale, ikabidi wana usalama wa uwanja wamstiri kwamba baba usivue bukta utatuailisha bana. Ndio yule bwana kumkamata, lakini alitaka kuvua mpaka bukta. Ni jinsi gani alivyokuwa amefurahia sare mtu anataka kuvua bukta. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba siku ya leo sasa, yani Vipers washamwambia kocha wao kwamba akifungwa na watoto wa Mudi ambao wamekata ringi basi kibarua kinaota nyasi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba ana mchezo mgumu. Nakwambia leo Simbilisi pale Uganda, hakika asipopigwa tatu niite jibwa, nimekaa pale niite jibwa. Leo tatu zinamuhusu kutokana nini? Leo unavyokueleza leo hii. Yaani mimi nimelala mchana huko, usiku nimelala. Simbilisi kafa tatu buyu. Simbilisi atoki leo huko.
Haya matokeo wewe umeyaonea wapi?
Kutokana na timu mbovu. Sasa kama timu haina uongozi, timu haina wachezaji, hata kama ina wachezaji, haya wazee
Wachezaji hamna. Hivi tukipanga kikosi cha mtani na kikosi chako, Na mchezaji mmoja mmoja, nani ana quality players?
Mimi na wachezaji wazuri. Kwanza mimi sina mchezaji mmoja wa kufunga. Mimi kama unavyoona hata kwenye ligi kuu sasa hivi watu wanakuja na mpalamia Mayele, maana sasa hivi ndio maana mchezo ukisha utasikia ho leo umeshindwa kutetema. Kama unavyoona hata sasa hivi magoli wanaofunga sasa hivi, kama kwenye mechi ile ya tulomkunguta na TP Mazembe zetupisa, unaona waliofunga watu ambao walikutegemea, ndio maana wale TP Mazembe walikuja kwa ajili ya kumkaba Mayele, walikuja kumkaba kwa ajili ya kumkaba Morocco, Khalid Aucho, lakini unaona walokuja kumfunga ni watu wengine tofauti, kina yule mchezaji tulomtoa Azamu yule ndio amekuja kufunga, amekuja kufunga Msonda, amekuja kufunga. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tunaga mchezaji mmoja mmoja, lakini ukija kwa watoto wa Mudi unaona walokaa pale wote. Kwa hivyo mtegemee Kibu Dennis akuokoe kwenye ligi, umtegemee Kibu Dennis akuokoe katika mechi za kimataifa. Nimekwambia kwenye kundi lile la watoto wa Mudi, si mpaka sasa hivi ana alama 0 na mpaka zinakwenda kumalizika ile mzunguko ule. Maana akicheza siku ya leo anakuwa amebakiza michezo mitatu, ina maana michezo miwili ndani, michezo mmoja nje. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka anakwenda kumaliza katika kundi lao kama kwenye ligi kuu tu hana point kule kwenye nani, labda huko kwenye ligi kuu kwa sababu anabebwa bebwa na marefa ndio ana vipointi vya kupepea pepea, lakini kule kwenye michuano ya klabu bingwa mpaka inakwenda kutamatika lile kundi lao lile. Eh bana, akiwa na alama, akipata alama 0 arudi Tanzania hii. Eh bana, nimekaa Bob niite jibwa, nimekaa pale. Eh bana, mpaka anakwenda kumaliza kundi lao hana alama hata moja. Eh bana, mimi nimekaa hapa.
Utopolo, nataka tumalize namna hii. Tuambie matokeo ya mwisho. Simba ndiye mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani ya Afrika. Unamtakia heri kwa matokeo ya namna gani leo hii? Kwa uchache unamtakia heri na matokeo ya namna gani leo hii?
Kwa timu ile ya Toto Mudi mimi kwa kweli sioni hata pa kumtokea matokeo. Kwa nini ujue? Kwa sababu kipindi kila wakati usajili unaendelea, tulikuwa tunawahamasisha kila siku. Sajilini, acheni kuzurura, lakini wakawabishi. Mara amezurulia Dubai, mara sio amezurulia huko. Jamani, acheni kuzurura. Angalieni Yanga, hawana mechi za kirafiki za kijingajinga. Unajua siku zote mtoto siku zote kukicha huluka luka mara.
Usajili wao ndo umewafanya wawepo klabu bingwa.
Nasema hivi kimataifa kwamba na ndio maana hata sasa hivi tunavyocheza sisi wanasema bingwa Tanzania na ndo bingwa mtetezi, lakini anavyocheza yule wanasema anacheza bingwa makamu wa rais, anacheza msindikizaji kwenye ligi kuu, anacheza mtu ambaye yupo yupo. Kwa mimi siwezi kumtakia kila laheri, kutokana ni hata nikimtakia laheri nitakuwa naumiza moyo. Sasa mtu huyu kama na wachezaji wabovu nitamtakiaje heri? Kona mimi nasema adui wako muombe njaa, ugomvi kwa ugomvi wa nzige, furaha kwa kunguru. Kwa hata mimi unavyoniona sasa hivi hiki kicheko unachocheka hapa hiki ni kidogo, ila ungekuwepo mida saa 3 Vipers 3 watoto wa Mudi 0 nitacheka. Yani hicho ndo kicheko kitakacho shamili. Na mimi naomba chapika hata goli 4 3 chache, mimi nataka chapika hata goli 4 mimi. Kutokana na nini? Angalia mimi nilitulia zangu Kigamboni, lakini unaona pila naopiga mimi la kimataifa, lakini wenzangu wale walikwenda Dubai wakasema watakuja kuona pila la kimataifa. Mwisho wa siku watu wakasema kwamba njoni muone pila la Dubai, watu walivyokwenda pale wakashuhudia pila Vingunguti, pila Kiembe Mbuzi, pila kwa Mpalange, unaona. Wakasema kwamba njoni muone sijui pila wali samaki, watu walivyokwenda taifa wakashuhudia, baada ya kutengewa wali samaki wakajikuta natengewa ugali tembele. Sasa timu ile jamani, yani wachapike mimi. Na ndio maana ukiangalia hata hamasa wanaoitoa yule msemaji wao, yani anatoa mpaka mishipa shingo na msimama, lakini wakwenda wao wamekandwa sare. Kwa hiyo mimi siwezi kuitakia heri timu mbovu. Yani unaambia mimi niendeshe gari bovu ambalo lina hata breki, unataka na mimi nife? Acha achapike. Na ndio maana nimwambia wanawake wanaenda kuwakilisha nchi, ila wanaolea aibu, ila vidume kesho. Kwa mwacha achapike tu jamani, mnawaonea huruma nini wakati wao wenyewe na uongozi mbovu, timu mbovu, wachezaji wazee, yule mtu anaitwa sawa dogo. Sasa kama dogo, hata sheria inasema bia wanywe watu kuanzia miaka 18. Sasa sawa dogo yule dogo, kwa hiyo hana mbele wala nyuma. Huyo Saido mwenyewe alikuwa anasema kwamba aliweza kufurukuta sijui mechi gani ile na vitoto alikutana navyo. Akacheza siku ile akaondoka na mpira akasema jamani, si mnaona?
Wana yeye hawatakii heri yoyote au wawakilishi Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa. Lolote la kuwakuta liwakute.
Liwakute, achapike.
Yeye ndivyo ambavyo anamaliza hivyo Utopolo. Na hii ni masaa machache kuelekea mchezo baina ya Vipers United dhidi ya Simba Sports Club. Hii ni Ayoma TV. Asante sana Jake Voice, nyuma ya kamera Nixon Bon.